Azifu kwamba Watanzania tuko milioni 2. Sio kwa umeelewa?
Sasa ndio taaluma.
Akimaanisha nadhani alimaanisha waliopo.
Walio qualify.
Kwamba walio qualify waliopo Bongo, kwamba idea ya kuwatoa nje ya.
Ndo nasemaje? Lazima tuwe na mifumo ya kuzalisha. Kama tunazalisha wachezaji wengi wenye kasi hii, lazima tuwe na mifumo ya kuzalisha waamuzi wengi wenye kasi hiyo na wenye tija. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nije kwenye hiyo engo nyingine sasa nilosema, ukitaka kujua mtu anatengenezewa mazingira, basi lazima kunakuwa na vitu hivyo vitatu nikataja na waamuzi, si ndio? Kaka, kuna makosa kwanza. Ndio maana katika mpira wa kumweka mwamuzi mmoja waliweka zaidi ya mwamuzi mmoja, kwa maana wale wengine wanabaki kuwa wasaidizi wako.
Yeah. Moja. Sure.
Kuna baadhi ya matukio mwamuzi wa kati anasimama nalo peke yake, hataki kushirikiana na mtu mwingine yoyote. Si umenielewa?
Na hizi ndio boss pale.
Peke yake. Yeye ndio boss, sawa?
Eh.
Sasa rudi kwenye tukio la Geita. Niambieni mwamuzi wa kati alisimama na nani? Kwanza wenyewe walipishana.
Haya.
Si ndio?
Na face tukio la Namungo kule.
Tutakuja usuli ya matukio yote yanaonekana. Kuna tukio la Faisal ambalo linatakiwa mwamuzi uende ukaone mgusano.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Mgusano ambao hata kama upo karibu unaweza usiuone.
Anauona wapi sasa?
Unajua unapokuwa ndani ya 18, mimi nikishika hata hiki kijezi chako wewe tayari ni foul. Sababu ile ni eneo hatari, natakiwa niguse mpira na si kitu kingine.
Kwa hiyo Kapombe hiyo, ya Kapombe hiyo, yes.
Lakini tunapokuwa sasa kwenye tukio la Simba na Geita, sawa ambalo mimi ndo utata wangu huko hapo. Lile tukio sio kwamba linahitaji uwe mbali au uwe karibu. Ni tukio ambalo kwa line tu aliyokuwepo kule ilikuwa ni rahisi kutusaidia.
Line tu mbali yule Jimmy.
Sasa unaona.
Hata kama line tu mbali, line 1 alikuwa wapi?
Line 1 si yupo huku.
Yupo.
Kaka, nimekwambia lile tukio.
Kule sio upande wake.
Sikia we, katika engo subiri usikate.
Kwa hiyo mchaki vijana.
Katika engo ambazo watu wanazililia za TV, za kamera, sawa? Katika engo ambazo wanatulilia wanazozitaka watu ziwafaidishe kwenye kamera. Engo ambayo aliokaa yule line 2 na huyo line 1, sawa? Engo ya line 1 yule ndio watu engo ambao.